Watazamaji wa Faraja, chemchemi ya furaha, pamoja naye si mwingine bali ni mtumishi pamoja naye aliye mdogo kuliko wote, John Muraguri, nikikuletea ujumbe inao programu yetu ya uzima wa nidhamu wa kiroho na nidhamu. Zaidi ya yote, mnamo siku ya leo sitaki tupoteze wakati, na ningeomba tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu ili aturehemu na atuhurumie, na hata zaidi ya yote atupee ujasiri na ufunuo wa neno lake. Wacha na tuombe kwanza. Baba mwema, mwaminifu, mtakatifu wa takatifu, wewe uliye mwanzilishi wa imani yetu, kimbilio na mwanzo, Alfa na Omega, wewe ndiye tunayekutabani, ndiye tunayekuabudu, ndiye tunayekutukuza. Mnamo siku hii pamoja na watazamaji wote wa Faraja TV na viongozi wote wanaoitawala, wanaofanya kazi mahala pale, tuhudumie katika neno lako, utupee ufunuo na utafakari. Zaidi ya yote, uwe mkufunzi mkuu, mwalimu mwaminifu wa kupendeza. Katika jina na damu ya Yesu Kristo twajiachilia kwako, utuelekeze na utuongoze. Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Na zote watazamaji tuseme amen. Kwa wale wanaomjua Mungu ni wale wanaoiamini neno lake. Siku ya leo nataka tuangalie neno inayojulikana kama kibali. Kibali, favour. Hiyo kibali, kibali ni nini? There is a divine favor whereby naweza ita ni ile kukubarika kusio stahili. Wapeo kibali kisio kustahili wewe kuwa nacho, lakini wasidishiwa. Naro ni kama gani? Kibali kama hicho tushawahi kuiona katika maandiko matakatifu kwa watu wa Mungu waliotangulia, na maandiko ikasema kama sana sana katika waraka wa kitabu ya Esteri 2:15 yasema hivi, ni Esteri 2:15 yasema, hata alipowandia zamu yake Esta binti Abihaili mjumba wake Mordekai, ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile alivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwarinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasueri katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malikia badala ya Vashti. Sasa mtazamaji wangu, naamini umepata kujua kibali nini. Kibali kati ya bikira zote waliokuwa pamoja na Esteri, hakika Esteri alipata kibali mbele zao na wakawachiliwa, yeye akakabidhiwa na akawa ndiye queen kwa wakati ule. Nataka tafakari hili jambo ya kujua kibali kinatafutaga mtu mahali alipo. Kibali ndicho kinacho kuelekeza katika hali utakavyoienda. Kibali ni neema ipitao kipimo, ni neema isiyojulikana, ni neema inayokuweza wewe, inayopita nguvu na uweza wako, ni neema inao waweza hata wengine wanaokuzingira. Katika hali lile, Esteri akapata kibali. Waliokuwa pamoja na wao hawakupata kibali, yeye akawa malikia. Akiwa malikia, kibali kile chake kikaweza kumruhusu. Ni hadithi twaijua ya Esteri na Mordekai, jinsi alivyo mkomboa mjomba wake Mordekai, jinsi alivyokomboa wana wa Israeli kupitia yeye. Yeye Esteri alikuwa mgeni katika taifa lile. Esteri hakuwa Misri bali yeye alikuwa ni Moabeti, na hawakuwa wanalishiriki pamoja, lakini kupitia kibali hakika akimuona akiwa Moabu, bali alionekana anapendeza, anaonekana kweli anakubalika, anaonekana apendeza kuliko wengine wote. Bwana atukuzwe. Katika hali lile, nataka tuweze kuelewa kibali zaidi. Katika maandiko ya Zaburi 112, kwa sababu kusudi langu ni upate kuelewa hili neno la kujua kibali ni nini, kwa sababu ni jambo la pendeza. Wewe mwenyewe katika Zaburi 112 mstari wake 13 yasema hivi: wakati wa kibali ukifika, ukisetiwa, ukiwaziri, haujui kabila, haujui ukuu, haujui ufalme, bali mpaka uende ukatrace ule unaohitaji. Mstari wa 13 yasema hivi: wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuhurumiwa, wa kuihurumia, naam, majira yaliyoamuliwa yamewadia. Maana watumishi wako wamearidhia mawe yake na kuyaonea huruma mavumbi yake. Yani wakati ukifika, ukiwa umeandalia, wakati huo ndio wa kuhurumia Sayuni, maana ndio wakati wa kuhurumia majira yaliyoamuliwa na imewadia, haitagojea. Wakati ikifika haigojei. Kwako mtazamaji wangu, mnamo siku hii, wakati ukifika na Mungu anakusudia kukutendea jambo, haijalishi ulinzi umewekwa aina gani, haijalishi kuta zimewekwa za aina gani, haijalishi ni akina nani wanaokuzuia, hata haitaki kumenyana ni akina nani ambao wameamuriwa wa usije ukapenye, lakini wakati ukiwandia lazima ataitimiliza, lazima itafanyika. Tukienda mahali pale, kuna mama mwingine aliyopata kibali anayoitwa Ruth, akiwa yeye ni mgeni. She was a foreigner in the country and she really got favor. Akaolewa na ule mtu aliyekuwa tajiri kuliko wote katika nchi ya Moabi. Katika hali ya masomo hakuwa amehitimu kuliko wale walikuwa Moabi mahali pale. Hakuwa amehitimu kuliko wale walikuwa wa nchi ile ya Misri. Hakuwa hata zaidi ati ya kwamba yeye ni ametoka kwa ukoo wapendeza zaidi kuliko wale wengine. Lakini ule tajiri kuliko wote katika nchi ile ya Moabi, Ikawa ndiye yule mwanaume atakayemuoa bila kujali, kwa sababu standard, if it were taught for the standard, nobody could have considered her standard. Lakini she was just a humble little girl and unknown within the community. Lakini kutokujulikana kwake, ile unyenyekevu wake, ile kutokuonekana mbele za wengi, kibali kikamchomoa, kibali kikamtoa, kibali kikamweka juu, akaonekana ni yeye tu. Katika hali lile tuona jinsi Mungu anavyotekeleza wajibu wake, kwa sababu kibali kikifika kimefika, ni msimo. And this is why I'm asking, is it your season of your divine favor? When do you expect your season of your divine favor? Pray for it. Omba wakati wako wa kukubalika kufikie, uandie, uwazirishwe, ufikishwe, na wote wanaokuzingira hawatajua mahara umechomolewa na mahara umewekwa, kwa sababu ni kukuona tu watakuona ukiwa katika hali lile. Wapendwa, kuna kupendeza unapokubalika, unakubalika kiwango cha kufanya wale walio wa ukoo wako, wa jamii yako waokolewe kupitia kibali chako. Esther alifanya Mordekai kuokolewa na Waisraeli wote wakaokolewa kwa sababu ya kukubalika kwake. Ruthu pia alifanya watu wao wapate kushiba wakati wa kiangazi na wajaa, kwa sababu amekubali. Kibali cha mtu mmoja kinaokoa urithi wa ukoo wao, kinaokoa jamii yao. So nataka upenye kidogo, uchunguze moyo wako katika hali ya kukubalika, katika hali ya kupendeza, alafu nikuelekeze katika hali ya hii neno zaidi, upate kujua kibali zaidi ni kusema nini. Kwa sababu ya masaa na wakati, wacha tufuje kiu kwa kikombe ya maji as we wait, tuendelee. Karibu.